Harmonize anajifanyaga ana huruma ila ana roho mbaya sana, ni maneno ya Jacqueline Wolper, ambapo mwigizaji na mfanyabiashara hapa Tanzania Jacqueline Wolper anasema kwamba Harmonize ukimwona anajifanyaga ana maneno ya huruma ila kiuhalisia ni mnafiki na ana roho mbaya sana. Aliweza kuzungumza Jacqueline Wolper, ambapo Jacqueline Wolper ameweza kufunguka hayo kutokana na kile ambacho alishawahi kupitia kipindi cha nyuma, ambapo Jacqueline Wolper na Harmonize washaikuwa wapenzi ambao walidumu kwa kipindi fulani, lakini baadaye wakaweza kuachana. Kwa mujibu wa Jacqueline Wolper, anadai kwamba ukimwona Harmonize hivi unaweza kufikiri ni mtu ambaye ana maneno ya huruma sana, lakini pia anaongea, anatia huruma, lakini unaweza kufikiri ana roho, ni mtu mwenye roho nzuri, lakini undani wake ni mnafiki, lakini pia ana roho mbaya. Aliweza kuzungumza Jacqueline Wolper, ambapo siku za hivi karibuni amekuwa akizitoa siri moja moja baada ya nyingine za Harmonize ambazo alizipitia kipindi hicho akiwa kwenye penzi. Basi safari hii amemjia Harmonize kwamba anajifanyaga na huruma ila ana roho mbaya. Haya, kwa mjibu wa Jacqueline Wolper anasema Harmonize ukimwona anajifanyaga na maneno ya huruma ila kiuhalisia ni mnafiki na ana roho mbaya sana. Aliweza kuzungumza Jacqueline Wolper ambaye tunamfahamu kama ni mwigizaji lakini pia ni mfanyabiashara na mjasiriamali wa hapa Tanzania. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.